Leo ni klabu ya Yanga ambao walikuwa na mkutano na waandishi wa habari, na madhumuni ya mkutano huo ni katika kuelekea mchezo wa marudiano ambao utachezeka tarehe 30 ya mwezi wa 9 pale katika uwanja wa Azam Complex. Ali Shabani Kamwe, afisa habari ama meneja wa mawasiliano na habari katika klabu hiyo, amezungumzia kwa uzuri kabisa jinsi ambavyo wamejiandaa na mchezo huo dhidi ya Al Merrikh ya kule Sudani.
Kuelekea mchezo wa Jumamosi. Maandalizi yanakwenda sawa, timu yetu iko pale Avic Town, training zinaendelea. Jana tulikuwa na session moja ya uwanjani, leo tuna session mbili. Tumefanya asubuhi gym pale Gymkhana na jioni tunaendelea pale Avic Town kupanga mambo yote yaende sawa, utimamu wa mwili wa wachezaji, lakini pia level ya ufundi na mbinu na mipango ambayo mwalimu atakuwa nayo kuelekea mchezo wa Jumamosi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo huu utapigwa saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Ndio muda wa kick off itakapokuwa. Na wenzetu Al Merrikh, maana nimepokea message nyingi mkiuliza wanatua lini hawa Al Merrikh. Taarifa ambayo tunayo baada ya kufanya nao mawasiliano, wenzetu Al Merrikh wanatarajiwa kuingia nchini siku ya kesho na wataingia nchini majira ya saa 9 kamili mchana kwa ndege ya shirika la Rwanda. Kupitia Rwanda Air watatua nchini saa 9. Kwa hiyo kama mna program za kwenda kufanya nao mahojiano pale airport, muda ni huo.